Nani ewe Jibrilu? Qala, Jibrilu akasema kumjibu, hadha abuka Adam, huyu ndiye baba yako Adam. Wa hadhihi alaswidat nasamu banihi, na hili kundi unaloliona ni roho za watoto wake. Fa ahlul yaminu minhum, wale watu wa upande wa kushoto miongoni mwao ahlul janna, ndio watu watakaoingia peponi. Wa ahlu shimali, na wale wa upande wa kushoto minhum, miongoni mwao ahlun nar, ndio watu watakaoingia motoni. Fa idha nadhara qibala yaminihi, basi anapoangalia watu wanaopita katika mkono wake wa kulia, dhahika wastabshara, hucheka na kufurahi. Wa idha nadhara qibala shimalihi, anapoangalia upande wa watu wa mkono wake wa kushoto, baka wa hazna, basi hulia na kupatwa na huzni. Wa hadha albabu alladhi an yaminihi, na huu mlango ambao uliopo katika upande wake wa kulia, babul janna, ndio mlango wa pepo. Idha nadhara man yadkhuluhu min dhurriyyatihi dhahika, basi anapoangalia na kumuona yule anaingia miongoni mwa watoto wake, dhahika, hucheka, wastabshara, na furahi. Walbabu alladhi an shimalihi, na mlango uliopo katika upande wake wa kushoto, babu jahannam, ndio mlango wa moto wa jahannam. Idha nadhara man yadkhuluhu, basi anapoangalia yule anaingia katika mlango huo, min dhurriyatihi, miongoni mwa watoto wake, baka, hulia, wa hazina, na kupatwa na huzni. Thumma madha hunaiha, kisha wakatembea kidogo tu, wakati wamemaliza mazungumzo yake na baba yetu Adam. Fawajada akilu riba wa amwalu yatama wazunnatu wa ghairihim, Mtume akawaona wala riba, akawaona wala mali za watoto yatima, akawaangalia wazinifu, ala halatin shani'atin, wakiwa katika hali mbaya, binahwi ma taqaddam, mfano wa yale tuliyozungumza huko nyuma. Wa ashna, sasa kwa hali aliyokuta kwa mara hii ikawa ni hali mbaya zaidi ya ile aliyokuta kwa mara ya kwanza. Hayo ndiyo aliyoyaona Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika mbingu ya kwanza. Thumma sa'ida ila samai thania, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akapanda katika mbingu ya pili. Fastaftaha Jibril, Jibrilu akabisha hodi. Faqila, na pale alipofika vile vile akaulizwa, man hadha, nani anayegonga mlango? Qala Jibril, akasema mimi ni Jibril. Qila, akaulizwa tena, wa man maka, uko pamoja na nani? Qala, akasema Muhammad, niko pamoja na Muhammad. Qila, akaulizwa tena, au qad ursila ilayhi, je, tayari amekwisha pewa utume au je tayari ameruhusiwa kuja huku? Qala na'am, akasema ndiyo. Hapo alipothibitisha hilo, kila ndipo akaambiwa marhaban bihi, tunamkaribisha, wa ahlan, naye ndiyo ahli. Hayahu Allah min akhin, Mwenyezi Mungu ampe uhai mzuri ndugu, wa min khalifatin, na khalifa. Fa ni'mal akhi, ndugu mwema, wa ni'mal khalifa, na khalifa mwema, wa ni'mal maji'u jaa, na mbora au ubora wa kuja kwake na neema ya kuijiwa basi ni kuja kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fafutiha lahuma, Na zama walipoingia ndani ya mbingu ya pili, idh huwa bibnail khalati Isa ibn Maryam wa Yahya, tahamaki pale akamkuta wapo ndugu wawili, watoto wa mama mkubwa na mama mdogo, ambaye alikuwa ni Yahya ibn Zakaria, yani Isa ibn Maryam na Yahya ibn Zakaria. Isa mwana wa Maryam na Yahya ibn Zakaria, hawa ni watoto wa mama mkubwa na mama mdogo. Shabihi ahaduhuma bisahibihi, kila mmoja anafanana na mwenzake. Ukimuona huyu utasema ndio huyu, kwa namna walivyofanana. Wamefanana bithiyabihima, kwa mavazi waliokuwa wamevaa, wa sha'rihima, na nywele zao zimefanana. Wama huma nafarun min qaumihima, pamoja nao huyu Yahya na Isa walikuwa pamoja na kundi la umma wao, yani waumini wao walikuwa nao, kundi lile lilikuwepo hapo. Wa idha Isa ja'dun marbu'un, wakati Isa kwa maumbile yake jinsi alivyokuwa, alikuwa ni mtu mwenye mwili uliojaajaa miraba minne, yamilu ila alhumrati walbayad. Ukimwangalia rangi ya mwili wake jinsi ilivyo, unataka kama vile kwenda kwenye uwekundu na nini na weupe. Sasa hivi sijui itakuwa ni rangi gani? Kwenye wekundu hayupo, kwenye weupe hayupo. Sibtu rasi, mwenye nywele laini, kaannama kharaja min dimasi ay hamama, alikuwa ana nywele zilizo laini mfano wa mtu aliyotoka bafuni kuoga. Hawa wenzetu nywele zao jinsi zilivyo zile za kulala, sasa zilikuwa wana nywele nyingi nyepesi laini zinavyoonekana kwa mng'aro wake na ulaini wake, kama jinsi mtu ametoka bafuni kuoga bado nywele zina maji maji vile. Shabahahu bi'Urwa ibn Mas'ud at-Thaqafi, anafananishwa huyu Nabiullahi Isa kwa namna alivyokuwa na sura yake jinsi ilivyokuwa, alikuwa anafanana sana na huyu sahaba Mtume radhiallahu anhu aliyekuwa akiitwa Urwa ibn Mas'ud at-Thaqafi. Sahaba huyu alikuwa anafanana sana na Nabiullahi Isa. Kwa hiyo Mtume alipokwenda pale na kumuona akahisi kama vile ni sahaba yake ndiyo yuko pale, lakini kumbe Nabiullahi Isa. Fasallama alaihim an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawasalimia, akawatolea salamu. Faraddu alayhi salam, na wao pia wakamrejeshea salamu. Thumma qala, kisha wakasema marhaban bil akhi salih, karibu ewe ndugu mwema, wa nabii salih, na nabii mwema. Wada'u lahu bikhairin, basi baada ya makaribisho hayo walimwombea tu dua ya kheri. Baada ya mtume kuombewa dua na Nabiullahi Isa na Yahya bin Zakaria, hapo habari za mbingu ya pili zikawa zimekwisha. Thumma suida ila samai thalitha, kisha akapanda katika mbingu ya tatu. Fastaftaha Jibril, Jibrilu Akabisha hodi kama kawaida. Kila akaulizwa, man hadha, nani anayegonga mlango? Qala Jibril, mimi ni Jibril. Qila, akaulizwa, wa man maka, uko pamoja na nani? Qala Muhammad, akasema niko pamoja na Muhammad. Qila, akaulizwa, akad ursila ilaihi, je, tayari ameshapewa utume? Qala na'am, ndiyo. Qila, akaambiwa marhaban bihi, tunamkaribisha. Wa ahlan hayahu Allah min akhin wa min khalifati, fa ni'mal akhi wa ni'mal khalifati wa ni'mal maji'u jaa. Haya ni maneno yanajirudia mara kwa mara. Fafutiha lahuma, wakafunguliwa mlango. Falamma khalusu, anasema walipoingia katika mbingu ya tatu, idha huwa bi Yusuf, hapo wakamkuta Nabiullahi Yusuf. Wa ma'ahu nafaru min qaumihi, naye Nabiullahi Yusuf alikuwa na kundi la kaumu yake. Fasallama alayhi, akamtolea salamu. Faradda alayhi salam, naye akamrejeshea salamu. Thumma qala, kisha Nabiullahi Yusuf akasema kumwambia Mtume, marhaban bil akhi salih wan nabiyyu salih, karibu na kukaribisha ndugu mwema na nabii mwema. Wadaa lahu bi khair, naye akamwombea dua ya khair.